Awali ya yote nipende kumshukuru Mungu kusimama mbele yenu leo tarehe 30 ya mwezi wa 12 2023. Ilikuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 10 2023, majira ya asubuhi saa 1:20 nilipata furaha ya kupata mtoto Naomi. Lakini baada ya hapo, kama baada ya masaa matatu, furaha yangu ilibadilika. Na furaha yangu ilibadilika, nikapewa taarifa, napewa referral. Nilijifungulia St. Thomas, napewa referral kwenda hospitali ya mkoa. Na tatizo lililopeleka pale nilikuwa na overbleed. Lakini kupitia mkono wa Bwana madaktari walinitibu na Bwana aliniponya, na ndio maana nasimama mbele yenu kumshukuru Mungu. Kupitia kanisa la Bigwa nimejifunza kitu kikubwa sana. Mmeniombea, mlinitia moyo, mlinifariji kwa hali na mali. Nipende tu kuwashukuru kwamba tuzidi kumtegemea Mungu. Sikujua kama nitaweza kusimama pale kitandani. Tarehe 1 mpaka tarehe 9 ninaruhusiwa kutoka hospitalini. Niliongezewa chupa 3 za damu, na mimi ile damu ilikuwa ni ya Yesu Mwokozi aliyetufia msalabani. Basi kwa hayo nipende tu kuwashukuru. Mimi na familia yangu hatuna cha kumlipa Mungu, lakini tuzidi kumtegemea, na mtoto huyu tunamkabidhi mikononi mwa Bwana aendelee kumkuza na kumtegemeza. Nashukuru sana.
Haleluya kanisa. Kila ambacho unapenda kuongea katika maisha hautakiacha hata uwe katika hali gani. Na mara zote huwa ninapenda sentensi hii. Kama lisingekuwa hilo lililotokea, pengine kungekuwepo na kubwa zaidi ya hilo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na namna ambavyo kanisa tulipohitaji, tulihitaji damu na kweli watu waliokuja ilikuwa ni zaidi ya watu waliohitajika. Kwa hiyo tunasema asante na asante kwa kila mmoja aliyetushika mkono na kutuombea. Laiti ungeniuliza duniani unatakiwa ufanye kitu gani, ningekwambia vitu vitatu. Moja, mtafute Mungu sana. Lakini mbili, wekeza kwa watu. Tatu, kuna kauli inapendwa kutumika siku hizi, tafuta hela. Sio kauli njema sana, lakini kwa kila ambacho tulikiona, watu walipumzika mbele ya macho yetu, wengine walipitishwa. Kila unapojaribu kupima urefu wa mtu yule anayepita mbele yako na yule aliyeko hospitalini, unawaza huyu ndio wa kwangu anayepita. Ukweli hautaki kusemwa au ni nini? Lakini tunamshukuru Mungu. Tupende kuishia hapo. Bwana atubariki. Bado tupo ndani ya ibada, masaa matakatifu, tudumu katika masaa hayo.
Kwa kuongezea, japo mume wangu ana furaha lakini ana majonzi moyoni. Nikiwa nimelazwa zile siku ndizokuwa pale, aliporudi nyumbani kwake Tanga, alikuwa kama ni yule mtu ambaye unaenda kutafuta nyumba ya kupangisha, alikuta nyumba nyeupe, wamemwachia vyeti vyake tu, lakini tunamshukuru Mungu mimi nimepona.
Asante Bwana kwa wema wako, umekuwa nami kwenye shida zangu, umekuwa ngome yangu. Asante Yesu kwa wema wako kwangu. Asante Bwana kwa wema wako, umekuwa nami kwenye shida zangu, umekuwa ngome yangu. Asante Yesu kwa wema wako kwangu. Asante Bwana Haleluya kwa wema wako Bwana. Wema.
Ninaye Mungu akaa moyoni, kabla ya kuzaliwa ye ajua nilivyo. Ninaye Mungu akaa moyoni, kabla ya kuzaliwa ye ajua nilivyo. Ajua jina, ajua mawazo, aona machozi, ajua ndiye Mungu. Ajua jina, ajua mawazo, aona machozi, ajua ndiye Mungu. Nina rafiki alinifia, aliyatoa maisha niokoke. Amina. Nina rafiki alinifia, aliyatoa maisha niokoke. Amina. Ajua jina, ajua mawazo, aona machozi, ajua ndiye Mungu. Ajua jina, ajua mawazo, aona machozi, ajua ndiye Mungu. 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 Mungu.
Tabasamu lake ni la kweli. Bwana atusihi tufurahi, tufurahi. Huzuni zote zitakwisha. Hakuna wingu la machozi, watafarijiwa siku hiyo. Mungu atakapofuta machozi, machozi, huzuni zote zitakwisha. Hakuna wingu la machozi, watafarijiwa siku hiyo. Mungu atakapofuta machozi, machozi, Mungu atakapofuta machozi, machozi.
Upendo wa Mungu Baba yangu wanishangaza, mimi niliye
Hivi hata mapito unayopita yachukulie katika mtazamo chanya. Haleluya. Inawezekana umesema mwaka huu mimi sioni cha kushukuru, Mungu alikuwa wapi? Ameacha nimepita. Sikiliza, mambo mazuri, viongozi wazuri, wafanyabiashara wakubwa walipitia changamoto. Haleluya. Andaa sadaka ya shukurani kwamba hata hili Bwana uliruhusu nikalipitia, lakini umelinda maisha yangu. Toa asante. Kwa wewe sio mjanja, ni Mungu. Yohana 12 fungu la 3. Neno la Bwana linasema, basi Mariamu akatwaa ratli ya marhamu ya nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu. Haleluya. Wote mnaelewa ya kuwa Mariamu angalikufa, lakini Yesu alimuokoa. Mariamu alikutana na wahuni wanaojiita watu wa Mungu. Mariamu alipelekwa kwa Yesu ili apigwe mawe. Waliompeleka ni wale ambao walikuwa michepuko yake, walikuwa wazinzi wenzake, ndio waliompeleka kwa Yesu. Sema Torati inasema anapaswa kupigwa mawe, wewe Yesu unasemaje? Kumbe issue ilikuwa ni wivu. Umetupa sisi, umeenda kugawa na kwingine. Kuna watu tunawafuta humu ndani wanaoshadadia walikuwa wanatoka nao zamani. Hello, sio Bigwa. Bigwa nyinyi ni watakatifu, mnaonekana watu wa Mungu. Natamani uone sasa Mariam namna alivyoiona thamani ya Yesu. Aliipima thamani ya Yesu na matendo ambayo Yesu alimtendea. Haleluya. Jaribu kukumbuka mara ngapi umenusurika kufumaniwa. Sikana wewe ni mtaalamu. Leta hela leo. Hello. Leta hela leo. Yesu alikuokoa. Mara ngapi umechepuka na waume za watu lakini hujashtukiwa? Leta hela hapa. Yaani na naomba nikueleze uzoefu wa Mariamu. Mariamu aliangalia akagundua kwamba angalikuwa mfu, lakini Yesu alimuokoa. Wewe pia sio ujanja, ni Yesu tu aliona ngoja kwanza ukutane na hotuba ya kufunga mwaka ili nikubadilishe uache. Ninamuona Mariamu akijitoa kwa kiwango kikubwa. Kumbuka kwanza hawakuwa wanamthamini, walikuwa wanamdharau, waliona kama yeye sio chochote wala sio lolote. Hata alipopiga magoti na kumwagia Yesu marhamu, walianza kunong'ona nong'ona, kunong'ona nong'ona, mpaka Yuda mwenyewe akasema marhamu hii ingaliuzwa wapewe masikini. Eti Yuda anazungumza habari ya masikini. Yuda, umewahi kutoa kitu kwa ajili ya masikini? Yuda. Yaani kuna watu ni wataalamu wa kutathmini matumizi ya kanisa ambayo yeye mwenyewe hajatoa hata senti.
Wanasubiri halmashauri ya taarifa ya mwazini. Tusikie mapato na mapato na mapato na matumizi. Ila ndani ya hayo matumizi, ndani ya hayo mapato hajatoa hata thumuni. Yupo tu, ni mtu wa Mungu, kazi yake ni kuzeesha viti vyetu humu kanisani. Yupo tu, katulia. Hata amina muda mwingine hata asemi, yupo tu. Hata kuimba hata haimbi, yupo tu. Mpaka jamani, ndo ile kwamba wanachunguza imani yetu. Da. Hata kama kuchunguza kwenye kama ndio huko, si wangao ujichangamshe changamshe kidogo watu wasikushtukie. Yaani kuna wakati unaweza ukatoa sadaka ya shukrani kwa ajili ya uwanja. Akatokea mtu akasema, hii ilitakiwa tukanunulie mixer. Lakini leo tunazungumzia uwanja wa kanisa. Haleluya. Unajua Yuda hakujua ya kuwa ulikuwa si wakati wa kuwasaidia watu wenye shida. Yesu akaingilia kati akasema, hao wahitaji ninyi bado mnao. Mariamu ameniandaa kwa ajili ya mauti yangu. Haleluya. Fanya kitu mpaka Yesu aseme. Lakini kama bado wewe unasema nitaonekana kama najionyesha, sawa, tutakupa nafasi. Lakini pia leo tutawapa nafasi watu walio tayari kufanya kama Mariamu, wakiwa hawana nia ya kujionyesha. Haleluya. Ila wana nia ya kumtukuza nani? Mungu. Hao tutawapa maiki, watasema. Na nikutie moyo, sio lazima utoe milioni zote leo. Unaweza ukasema Mungu nisaidie katika milioni 2, milioni 5, milioni 10 ambayo familia yangu tunaahidi kutoa. Nitaanza na shilingi milioni 1, nitaanza na shilingi 500,000, nitaanza. Haijalishi, Mungu anachotaka ni ile nia kutoka ndani. Kuna tabia ambayo imezuka leo. Sitaki kuahidi bwana. Isije kanifunga. Usiahidi. Acha. Utatembea mwaka kesho hivyo hivyo. Kwa nini usifungwe? Unajua ahadi yako, unamwambia Mungu mwaka kesho nimwagie mahela. Ukisema hapana, mimi sitaki. Unajua sawa, utaishi hivyo hivyo. Yaani mwaka huu na mwaka kesho vitafanana. Usikubali. Lazima ufanye kitu. Yaani leo kila mtu afanye kitu ambacho kitapelekea Bigwa yote inukie harufu ya sadaka yako. Leo nahamasisha sadaka inayonukia. Haleluya. Hapa sikiliza, tunahitaji kuona mapesa katika jina la Yesu. Habari ya milioni 40 iishe leo. Tenga mshahara wako wa mwakani, 1, 2, 3. Alafu mwambie Mungu, wewe utajuana na mambo yangu. Hata hivyo maandiko yanasema Yesu anashughulika sana na mambo yetu. Hatujamwachia. Hatujamwachia mambo yetu. Ndio maana tunayumba. Tunaishi kwa bajeti za kidunia zilizojawa na hofu, zilizojawa na mashaka, zilizojawa na wasiwasi. Unajua Mariamu hakuangalia habari ya thamani ya Mariamu, aliangalia thamani ya Yesu. Aliangalia thamani ya Yesu. Mariamu. Sio kweli kwamba Mariamu alikuwa hana mahali pa kwenda kuuza yale marashi ili ajiongezee katika matumizi yake. Hapana, aliona ya kuwa Bwana ni zaidi ya vitu vyote. Na niwaambie, Bwana ndiye yuko hapa. Si uwanja ni huu hapo? Si huu hapo? Uwanja tukiukosa leo, Kuja kununua kwa milioni 200, 300, 400, 500. Tutakuwa na muda wa maombi. Ikiwa unatambua kuna kitu Mungu amekutendea na unasema nakuja mbele zako na moyo wa shukurani, tembea mbele. Kuna kitu, kuna jambo ukitafakari unaona kabisa ni Mungu. Ni Mungu. Na unasema niko tayari kuja mbele zako Bwana kukwambia asante. Tembea. Tutakuwa tuna maombi ya shukurani. Baada ya hapo tutampatia Bwana fedha zetu. Ninaomba ikiwa kuna karatasi zigawanywe, ili kama ni ahadi ziandikwe ndani ya bahasha. Weka ahadi. Lengo letu ni kupata milioni 40. Wewe unatoa kiasi gani? Ukijiangalia wewe ni wa kiasi gani? Una mipango mikubwa ambayo unatamani mwaka kesho Mungu akuwezeshe. Njoo hapa. Karibu sana univute, karibu sana daima ni we Bwana na pe. Una jambo lako, njoo. Hata kama una shukurani lakini ulikuwa tu bado unafikiria namna ya kumshukuru Bwana, njoo. Tutamshukuru na tutamuomba. Sitengwe nawe, unilinde nisitengwe nawe. Karibu sana, sina kitu, sina sadaka kwa Bwana Yesu, isipokuwa moyo wangu utakase katika damu, utakase katika damu. Karibu sana hata mwisho. Karibu sana hata mwisho, hata mbingu. Mashemasi, gaweni karatasi. Kama kuna mtu hujapokea bahasha, inua mkono wako juu upewe bahasha kwa ajili ya ibada ya shukurani. Daima dawa niwepo, nitakapo ona uso wako, nitakapo ona uso wako. Kabla ya kwenda kuomba, nione kama kuna watu walichelewa kufanya maamuzi lakini wana jambo la kumwambia Yesu asante. Wamekuja hapa kumwambia Yesu asante. Nione mikono.
Tutaomba kwa ajili yenu. Yesu aliuliza, na wale kenda wako wapi? Mbona niliponya 10? Wale 9 wanaokuja na shukurani wako wapi? Ninapendekeza kuwa kama yule mmoja aliyekumbuka kushukuru. Niulize tena, kama una jambo la kusema asante, nione mkono wako. Bwana akubariki. Shusha. Kama una jambo unatamani Bwana akutendee tunapomaliza mwaka na kuingia mwaka mwingine, una jambo, nyosha mkono wako juu. Tupige magoti. Kila mwenye uwezo wa kupiga magoti. Kama uwezi unaweza ukakaa. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, leo ikiwa ni sabato ya mwisho, sabato ya kufunga mwaka 2023, Baba, tunasema asante. Wapo rafiki zetu, wengine wenzi wao, wengine wazazi wao, walitamani sana kufika leo, lakini wamelala makaburini. Tunakushukuru kuona tuwe sehemu ya watu ambao tutaushuhudia mwisho wa mwaka 2023. Jina lako litukuzwe. Ni kwa nini umeona mimi? Ni kwa nini umeona baba huyu, mama huyu, kijana huyu wawe sehemu ya kuona mwisho wa mwaka huu? Baba, hatujui, lakini kwa sababu siku zote wewe unatutakia mema, tunaamini ni wema wako tu ndio maana tunaishi. Wapo ambao mwaka huu walipitia magonjwa mazito, hata madaktari wakakata tamaa, lakini Yesu ukawainua. Pokea shukrani. Wako ambao ndoa zao zimepitia changamoto, lakini Yesu hata sasa wewe ni Ebeneza. Pokea shukrani zetu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, kila mmoja aliyepiga magoti ana jambo ambalo umemtendea. Yesu anapolitamka sasa, pokea shukrani zetu. Ikiwa ni katika biashara, Baba ulimfanikisha, pokea shukrani zetu. Ikiwa ni katika kilimo, Yesu ulimfanikisha, pokea shukrani zetu. Inawezekana ni dereva bodaboda, dereva teksi, mabasi, daladala, anakuja mbele zako akikushukuru kwa sababu umenusuru maisha yake barabarani. Yesu, pokea shukrani zetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, inawezekana kazini, Baba umempitisha katika changamoto, mapito magumu, lakini Baba hata sasa wewe ni Ebeneza. Pokea shukrani zetu. Wapo vijana ambao mwaka huu uliwapatia wenzi wa maisha. Yesu, pokea shukrani zetu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, kwa sababu mambo uliyotenda ni makubwa, hata hatuwezi kutamka, tunakwenda kutamka kupitia sadaka zetu. Hawa waliofika hapa mbele na huenda wengine wako kule nyuma, Baba, kila mmoja wetu atakayegusa mfuko wake, iwe ni kwa vingi au vichache, Yesu pokea sadaka yetu ya shukurani, kwa sababu unastahili. Ibada ya leo ipate kibali machoni pako. Sadaka yetu ya ununuzi wa kiwanja ipate baraka mbele zako, iwe uvumba kama ulivyoipokea sadaka ya Kornelio, pokea sadaka zetu. Kama ulivyopokea sadaka ya Mariamu, pokea sadaka yetu ya shukurani. Tutakapoinuka tutatoa ahadi. Kila ahadi itakayotolewa, Yesu tupatie fedha kwa wakati, ili tuondoe nadhiri hiyo, uwanja uwe chini ya miliki yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninawaleta watu ambao katika miisho hii ya mwaka wamekuja wakiwa na changamoto mbalimbali, huenda ni magonjwa. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, kila anayeamini katika jina lako apokee uponyaji sasa. Kila mmoja tamka shida yako kimoyomoyo, tamka ugonjwa wako, tamka malengo yako, tamka Yesu kwa njia ya imani yako anakwenda kutenda katika jina la Yesu. Kuna magonjwa ya kisukari, tunafahamu umesema katika Isaya 43 kuna wakati ambapo haututoi katika moto, haututoi katika maji mengi yenye dhoruba, lakini Yesu unakuwa pamoja nasi. Ikiwa umeona baba huyu, mama huyu, kisukari hicho kibakie, Yesu kaa naye ili kisilete madhara yoyote katika jina la Yesu. Mpatie utulivu wa akili, muondolee hofu na mashaka, mpatie tumaini kwako. Wewe ambaye ulikaa na Anania, Meshaki na wenzake ndani ya tanuru la moto na moto haukuwateketeza, ndiye Yesu tunayekualika. Una uwezo wa kutoa ugonjwa huu, una uwezo, lakini pia una uwezo wa kuuacha ili kuonyesha ya kuwa una uwezo wa kumfanya mtu kuwa na tatizo lakini lisiweze kuwa changamoto. Fanya kwa utukufu wa jina lako. Ulitenda kwa Danieli, wale simba wote wakawa vegetariani. Mtendee huyu ambaye ana pressure, mtendee huyu ambaye anapitia wakati mgumu katika ndoa yake. Inawezekana mama ana mwana, ana wanaume, baba ana wanawake. Yesu sikia, kwa sababu ya imani ya huyu mama, mpitishe katika tundu la simba na atoke akiwa salama katika jina la Yesu. Sifahamu ni nini kimetamkwa, lakini Yesu umesikia. Inawezekana wapo wanaotafuta wachumba, wapatie. Wapo ambao wanatafuta kazi, wapatie. Wapo ambao biashara zao zimeyumba, wanatamani Yesu uzisimamishe tena katika jina la Yesu. Zisimamishe na uwakumbushe kuwa waaminifu kwa matoleo ya zaka na sadaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wapo wanaotaka kupata watoto hawapati watoto. Yesu, fungua matumbo yao, watendee muujiza katika jina la Yesu Kristo. Mwisho wa mwaka, ibada hii ya shukurani iweze kuwa ibada itakayokumbukwa kwa sababu ya matendo makubwa utakayotutendea kila mmoja aliyehudhuria hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wako vijana wadogo wanapambana darasani. Ikiwa kuna yeyote anaomba uwezo wa darasani, fungua akili zake afanikiwe katika jina la Yesu Kristo, sababu elimu ni uzima. Baba, Niseme nini? Baba, wewe unajua mahitaji yetu hata kabla hatujaomba. Baba, umesikia. Baba, ninakushukuru kwa sababu tunapoinuka hapa tunainuka kwa ujasiri, kwa sababu kila hitaji letu umetupatia sawasawa na mapenzi yako. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Furaha ya niwapongeze makanisa ya jirani mliokuja. Naona kuna watu kutoka makanisa mbalimbali. Bwana awabariki sana kwa kuja kushiriki baraka huu. Naona kuna wengine hata sio Waadventista, usijali, mtolee Bwana na Bwana akubariki sana. Yote kwa Yesu, upendo wa kushinda Yesu. Mtoto ubarikiwe, kina mama mbarikiwe, vijana mbarikiwe, kina baba mbarikiwe, kwa sababu hiki mnachokifanya mnamfanyia Bwana ambaye ndiye chanzo cha baraka. Yeye ndiye mwenye vyote tulivyo navyo. Bwana abariki sana. Nasifu jina lake, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako hushinda Yesu na kwaya, karibuni.
Nani ameumba bahari? Ajua chembe za mchanga. Mfalme Bwana mwenye uwezo, viumbe vyote vyamtukuza. Nani mshauri wa Mungu, mwenye swali na kazi yake? Nani amfundisha Mungu mwenye uwezo wa ajabu? Ni Mungu aliye enzini, njoni tumwabudu Mungu wetu, halinganishwi na kitu chochote. Nani aliyesulubishwa? Alibeba hatia yangu. Ni Mungu wa milele zote, alishuka hata mauti. Ni Mungu aliye enzini, njoni tumwabudu Mungu wetu, halinganishwi na kitu chochote.
Kumkabidhi Bwana sadaka hizi. Kuna vitu vingi vimeandikwa humu. Bwana afanye kitu. Basi nitaomba mkurugenzi utahitimisha. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, mbele yako ziko sadaka za wana na binti zako, sadaka za shukrani. Mbele yako hii ni mioyo yao, kwani mahali hazina yao ilipo ndipo na wao walipo. Wameleta kwako Yesu, wapokee. Kila aliyegusa mfuko wake Baba asibaki kama alivyo. Ikiwa kuna changamoto ya dhambi, dhambi ikome. Ikiwa kuna tatizo la ugonjwa au changamoto yoyote, Yesu unayeingilia kati, ingilia kati. Hata kama ni kwa kumtuma mjumbe kama ulivyotuma mjumbe kwa ajili ya kwenda kwa familia ya Kornelio, tuma wajumbe kwa ajili yetu tuweze kuokolewa. Sadaka zetu zisiishie kununua kiwanja, bali ziwe sababu ya kutufanya tuwe na sehemu katika yale makao uliokwenda kutuandalia. Baba, ikiwa kuna nadhiri zozote zilizotolewa humu ndani, tukianza na ile ya mkuu wa shule ambayo hajatoa kiwango, Yesu mpatie mafuriko ya wanafunzi na umkumbushe baada ya hayo mafuriko kufanya tena kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya wale wote ambao wameandika humu, ikiwa ni biashara, Yesu ninakusihi tenda kitu katika miradi yao ili watimize nadhiri zao. Ikiwa ni ajira, fanya kitu. Ikiwa ni shamba, Baba, popote ambapo ndio mahali ambapo ndio chanzo cha mapato yao, Yesu fanya kitu ili watumishi wako wapate kitu kwa ajili ya kazi yako. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, kuna watu wametoa hapa na wametoa kila kitu. Hivi hapa wamesema Januari kuhusu watoto wao, utajua wewe. Yesu wapatie kwa utukufu wa jina lako. Wote waliokubali kukujaribu wakakufanya kuwa wa kwanza, Yesu watendee muujiza ili waweze kuwa ushuhuda, hata yule mwenye imani ndogo wakati mwingine naye atende. Mtumishi wako Daktari Kingu anapokwenda kuhitimisha maombi haya, Yesu tunakualika, onekana katika ibada hii ya matoleo, ukizipokea sadaka hizi ziweze kuwa uvumba mbele zako. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Kristo, amen.
Jehova Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ajili ya fursa hii.
Amen.
Hizi ni fursa adimu sana, lakini sisi ni nani mpaka tupatie kwa ajili ya kulitukuza jina lako kupitia matoleo. Tunakushukuru kwa ajili ya kutupatia fursa ya kuonekana kama ni kipaumbele cha kwanza kwa mwenye eneo kwa ajili ya kutuuzia.
Amen.
Angeweza kuwa na tamaa au shauku ya kupeleka kokote, na huenda hata angetuona kwamba kwa nini asubiri kuchangiwa changiwa. Angeweza kuzungumza kwa watu wenye uwezo, matajiri, mtu mmoja mmoja, na huenda hata lingekuwa limenunua siku nyingi, lakini kwa sababu ya utukufu wako umemruhusu atuweze kutuwasilisha sisi tuweze kulifanya kazi hii. Sasa kwa kuwa umeruhusu kwamba ili eneo liweze kuwa sehemu ya kanisa hili, tunaomba utupatie mioyo ya wepesi, juhudi za kazi na kutafuta kipato na kuongea na watu mbalimbali wafadhili, lakini hata mtu mmoja mmoja kujitolea ili hatimaye tuweze kukamilisha hesabu hii.
Amen. Amen.
Wabariki wote tuliotoa na wale ambao wameahidi na wale ambao baadaye wataendelea kutoa. Lakini zaidi ya yote tupatie njozi ili tutakapokuwa tumelipata hili eneo kuweza kulifanya kuwa kituo cha uinjilisti kupitia kazi yako.
Amen. Amen.
Tunapotawanyika sasa katika kupumzika kwa ajili ya kusubiri tena kipindi cha mchana, tunaomba pamoja nasi. Katika jina lako Yesu tunakushukuru. Amina.
Bwana tubariki.
Walio kifoni nenda waponye, watoe walio shimoni, wanaoanguka uwainue, wape habari njema. Na waliofungwa wafunguliwe, wapate kuwekwa huru, wapate kurejeshwa kwake Bwana, wapate kumjua. Walio kifoni nenda waponye, watoe walio shimoni, wanaoanguka uwainue, wape habari njema. Na waliofungwa wafunguliwe, wapate kuwekwa huru, wapate kurejeshwa kwake Bwana, wapate kumjua. Tangaza habari, habari za Yesu, wote wajue Yesu anaokoa. Alimponya Bartimayo kipofu, hata na wewe aweza kukuponya. Tangaza habari, habari za Yesu, wote wajue Yesu anaokoa. Alimponya Bartimayo kipofu, hata na wewe aweza kukuponya. Wapo ambao hawajatambua kwamba Yesu huokoa, wanahitaji msaada wetu wapate kumjua. Wapo ambao hawajatambua kwamba Yesu huokoa, wanahitaji msaada wetu wapate kumjua. Tangaza habari, habari za Yesu, wote wajue Yesu anaokoa. Alimponya Bartimayo kipofu, hata na wewe aweza kukuponya. Tangaza habari, habari za Yesu, wote wajue Yesu anaokoa. Alimponya Bartimayo kipofu, hata na wewe aweza kukuponya. Tangaza habari, habari za Yesu, wote wajue Yesu anaokoa. Alimponya Bartimayo kipofu, hata na wewe aweza kukuponya. Tangaza habari, habari za Yesu, wote wajue Yesu anaokoa. Alimponya Bartimayo kipofu, hata na wewe aweza kukuponya. Hata na wewe aweza kukuponya.
Kuna vitu vingi vya ajabu vinavyonishangaza, lakini zaidi ninashangazwa na